Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine iliyopata kibali machoni pa Bwana, na kwa dakika hivi chache tutakuwa naendelea na kipengele cha jana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa dakika chache nitakuwa naendelea na kipengele cha jana, na kama kitabaki basi tutakuwa tunaendelea nacho, alafu pia nitakuwa ninakupa nafasi ya kuomba dakika 5. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako utakuwa unajiombea. Bwana asifiwe sana. Ili ustawi, jana tulisema ni lazima ufanyeje? Naam. Ni lazima uibomoe. Na baada ya kuibomoa unajenga madhabahu mpya. Amen. Na leo jana tulikuwa tunamwambia Hezekia. Tulikuwa tunamwambia Hezekia. Amen. Ya, nimeona na mimi mwangu na nina au ije huku iende kule, ili na mtu mwingine au ananiona vizuri kule YouTube. Si ndio cameraman? Wewe ndio director, unaniambia bwana kwamba hapo jua linakupiga hauonekani, kule unaonekana kama vile Kanani kazungumkuti. Bwana sifiwe. Na mimi nikawa napambana sana hapo kwa sababu na mimi mwenyewe ni director vile vile. Kwa nikasema director mbona yuko kimya au ndio nang'aa na mwanga? Kumbe kule naonekana mimi zelu zelu. Bwana sifiwe. Mungu akubariki askofu kwa kuiona, maana tuko kimataifa. Jana tulikuwa tunamwangalia jamaa mmoja anaitwa nani? Hezekia. Leo tutakuwa tunamuona Gideon. Hebu sema Gideon. Hebu sema Gideon. Nataka nikwambie mtakatifu wa Mungu, ni zama za walokole kubarikiwa na kuona raha ya kuitwa mlokole. Sio kupiga tu nanipa mbio kuingia kanisani na kutoka. Lazima uone raha ya kuitwa mlokole. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na watu wanaokufahamu tunatamani wakushangae. Hata kule kijijini kwenu ulikozaliwa wakushangae. Hata siku unapoenda wakushangae. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Fungua kitabu chako cha Waamuzi ile sura 6 mstari wa 24. Tuone Gideon anapojenga madhabahu. Lakini tutaenda mpaka ule mstari wa 20 anapoibomoa madhabahu na kumjengea Bwana madhabahu, ule mstari wa 27, 24 mpaka 27. Karibu mzee wa kanisa kama unaweza kusoma.
Amen. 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 Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 27.
Ndio.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Bwana Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Baba, ulibariki neno lako katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Ili ustawi ni lazima ubomoe madhabahu za watu waliokutangulia, na hapa ninazungumzia mababu na mabibi, upande wa baba yako, upande wa mama yako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kwa nini ninasema, na jana nilisema kuna wengi wanajuaga tu kusema yote yalikwisha msalabani. Na nilikwambia ninakubili kitu kilichonitoa mimi mahali kikanipeleka mahali. Haleluya. Jamani, haleluya. Na ukipata mafunuo haya na ukalichukua somo hili na ukasimama nalo, ni lazima utoke mahali uende mahali. Kama unaamini sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Ni lazima uanze kuzimiliki baraka zote za baba yako Ibrahimu. Si Biblia imesema? Jana nilikwambia Hezekia alipoipiga ile madhabahu ambayo walikuwa wanaiabudu, walikuwa wanatoa uvumba mahali ambapo Musa alikuwa amesimamisha nyoka wa shaba, waliendelea kuiabudu. Wakati unaposoma Biblia, Mungu anasema usijifanyie kitu chochote. Haleluya. Kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo walipoendelea kuiabudu na kuitolea uvumba ile nyoka ya shaba, hawa watu walikuwa wanapigwa. Bwana asifiwe. Walikuwa wana maisha ya taabu, walikuwa wanatamani wafanikiwe, lakini hawazioni baraka. Jamani, amen. Wanamuomba Mungu lakini Mungu hawaitikii, na hawakujua kumbe ni kwa sababu ya kitu kidogo tu. Sasa nimemsoma Gideon. Hezekia alipobomoa akamjengea Bwana madhabahu. Jana nilikwambia Biblia ilisema kila alipokwenda alifanikiwa. Haleluya. Mwambie jirani yako, inatakiwa kila utakapokwenda ufanikiwe. Mwambie naona umuelewi mchungaji Mwahangila. Mwambie kila utakachokifanya kifanikiwe. Mwambie ukigusa biashara ufanikiwe. Ukigusa kazi ufanikiwe. Mwimbaji ukirekodi ufanikiwe. Mwanafunzi ufanikiwe. Pige Bwana makofi mpaka kule mbinguni wasikie. Sasa kwa nini haufanikiwi? Na mwingine unanisikiliza kwa njia ya YouTube. Mungu anakutoa hapo ulipo anakupeleka mahali fulani. Kuna watu waliokudharau watakushangaa. Hata mliozaliwa tumbo moja nao watakushangaa. Haleluya. Mimi ninayesema nawe sikuwa hivi. Hata watu wananishangaa. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa Gideoni mwana wa Yoash, unaposoma pale nyuma Biblia inasema Malaika wa Bwana akamtokea Gideon. Na Jumapili nilikwambia mahali popote palipoandikwa malaika wa Bwana kwa herufi kubwa katika Agano la Kale, alikuwa sio malaika yule, ni Yesu. Hebu sema Yesu. Mwambie yako Gideon alitokewa na Yesu. Mwambie ndio huyo huyo tunayetaka azaliwe kwako sasa. Ongea na jirani yako, mwambie ndio huyo huyo tunayetegemea azaliwe kwako. Mwangalie usoni, mwambie ndio huyo huyo tunategemea azaliwe kwako na vitu fulani fulani. Mwambie azaliwe kwako na vile vitu ambavyo vilikuwa havizaliwi vile. Mwambie mbona ulikuwa havizaliwi. Mwambie hela zilikuwa havizaliwi. Afya zilikuwa hazizaliwi zaliwi vizuri. Ongea naye mwambie biashara zilikuwa hazizaliwi zaliwi. Mwambie sasa tunataka zizaliwe zaliwe katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Christmas hii ya 2021. Ongea naye mwambie zaa. Mwambie kuna vitu vizaliwe. Mwambie maisha mapya, hela zizaliwe, uchumi uzaliwe, afya izaliwe, ndoa zenye amani zizaliwe. Pigie Bwana makofi mpaka kule mbinguni wasikie. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu akamtokea Gideon akamwambia, wasomaji wa Biblia kuna neno linasema Gideoni shujaa. Lakini sikiliza, mtu aliyekuwa anaambiwa shujaa alikuwa amekaa chini ya mwaroni. Anafanya nini? Anafanya nini? Anapepeta, alafu anaificha machoni pa wa Midian. Sasa neno anaificha moja, maana yake inaonekana kuna mahali yamkini aliiba, anaogopa asije wakamuona. Kwa nini anaificha? Muulize yako, kwa nini alikuwa anaificha? Ongea naye, mwangalie usoni, mwambie kwa nini alikuwa anaificha. Asante sana. Ongea naye tena, mwambie kwa nini alikuwa anaificha. Muulize jirani yako, mwambie kile kitu ambacho unakifichaga, kwa nini unakificha? Eiza unakuwa umekiiba, lakini kama hujakiiba unatamani mtu fulani asikione, anaweza akakunyang'anya. Kwa maana nyingine, yule unayeogopa atakunyang'anya, maana ni mbabe kwako. Haleluya jamani, haleluya. Hata kama ni chako, anaweza akatokea mbabe fulani akafanya nini? Akakinyang'anya. Kwa hiyo anapepeta ngano, anaificha machoni pa Wamidian. Maana yake Wamidian walikuwa ni wababe kwa huyu jamaa. Kwa hiyo anaogopa wakiiona hata ile chache watafanya nini? Wataichukua, watanyang'anya. Mwangalie jirani yako, mwambie my friend, how are you my friend? Mwambie kumbe hata hicho kichache wanakinyemelea. Ongea naye, mwangalie usoni, mwambie kumbe hata hizo bukubuku nazo wanazinyemelea. Yaani unapambana na maisha, ukipata kichache nacho kinanyemelewa vile vile. Kwa unajikuta hakuna unachokifanya. Vile uliishi mwaka juzi ndio umeishi mwaka jana, ndio unaishi mwaka huu. Come on glory, sema nakataa. Sema nakataa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Tunatamani uibomoe madhabahu alafu upewe ubabe wako. Amen. Umiliki mahali walimomiliki. Hebu sema ninaenda kumiliki mahali walimomiliki. Ongea kwa jeuri, sema namiliki maeneo waliomiliki. Sema kila maeneo waliokuwa wamemiliki naenda kuyamiliki sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Sasa Gideoni anaambiwa, Gideoni shujaa. Lakini maneno ya Gideoni anasema mimi sio shujaa. Nataka nikuambie mteule wa Yesu, mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mwangalie jirani yako, msalimie tena, mwambie how are you my friend? Mwambie how do you feel? Alafu mwambie mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Ongea naye, mwambie hapa duniani hata kodi ya nyumba inakushinda, ila mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Ninaomba mwe mnaongea tunapoingia kwenye maombi, kuna mtu Mungu anaingizwa kwenye kona fulani, ili atakapokuwa anaomba aombe kwa hasira sana.
Ongea naye, mwambie my friend, habari ya saizi. Mwambie mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mwambie hapa duniani unaweza ukawa unashindwa hata kodi ya nyumba. Mwambie hivi tunavyoongea unajiuliza jioni utapigeje menyu. Lakini mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Ongea na huyo mama, mwambie mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mwambie hapa duniani umesuka twende kilioni ndio, lakini mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Ongea naye, mwambie mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Bwana asifiwe. Ongea na kijana, mwambie mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Lakini hapa duniani unatumia simu ya tochi ya 16,000. Ila mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mwambie hivyo hivyo ulivyo ni shujaa. Ninaomba unaongea, tunaingia kwenye kona kupiga na kukomboa vitu. Haleluya. Jamani, haleluya. Ongea naye tena, mwambie mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Lakini hapa duniani una mtaji wa 30,000. Unauza chapati au unauza nyanya. Lakini mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mwambie hapa duniani umepanga chumba kimoja nacho kinakushinda kulipia, lakini mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mwambie hapa duniani unaishi nyumba ya bure, maana umeshindwa kupanga, ila mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Pigia Yawe makofi mengi. Piga mkono, sema yeah. Hebu sema mimi ni shujaa. Haleluya. Ninakuomba mlokole usijidharau kwa hali ulionayo sasa. Bwana sifiwe. Ni hatua moja unatoka unaenda nyingine. Niliwaambia washirika wangu kipindi ninaoa, mwaka ulikuwa mwaka 2004 2005. Nilioa mke wangu cha kutumaini hana na mimi cha kutumaini sina. Bwana sifiwe. Tukaachwa kwenye nyumba ya urithi, kwamba mimi niwe nakaa kwenye nyumba aliyoiacha mama. Ndugu zangu wengine wakaona yule kama anafaidi. Kwa hiyo wakaamrisha nyumba iuzwe, ikauzwa. Uwezo wa kupanga sina. Lakini mbingu zinaniona mimi shujaa. Nakumbuka vile vile nilivyokuwa, mbingu zinaniona mimi ni shujaa. Jamani, amen. Sasa Gideoni anaambiwa, Gideoni shujaa. Mbingu zinamuona yeye ni shujaa, ila duniani anapepeta ngano ameificha machoni pa Wamidian. Ila mbingu zinamuona shujaa. Nampenda Gideoni, alikuwa ni mdadisi. Gideoni alikuwa aliziki kama mlokole anavyolizika. Unajua mlokole akiambiwa wewe ni shujaa, ataondoka na lile lile neno, mimi ni shujaa. Ataenda saa, mimi ni shujaa katika jina la Yesu. Nimeambiwa mimi ni shujaa, lazima lazima. Lakini Gideon akamwambia no, mimi sio shujaa. Bwana sifiwe. Akamwambia no, mimi sio shujaa. Malaika wa Bwana akasema wewe ni shujaa. Akamwambia hapana, ingelikuwa mimi ni shujaa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Akasema ingelikuwa mimi ni shujaa, hivi leo ningekuwa na pepeta ngano naificha machoni pa Wamidian. Ingelikuwa mimi ni shujaa. Sikiliza, huyo anajibishana na Yesu. Hebu mwambie jirani yako, jibishana na Yesu leo kwa habari ya ushujaa wako. Ongea naye, mwambie ingia kwenye kona mbalimbali. Mwambie kuna maombi ya kutoboa my friend. Mwambie acha maombi yale ya kilokole uliyoyazoea. Mwambie tunabadilisha staili mbalimbali. Tunaingia staili mbalimbali. Mwambie leo tutakuwa tunajibishana na Yesu. Yaani unamwambia ikiwa mimi ni shujaa. Haleluya. Unaanza kuorodhesha vitu ambavyo aidha tangu mwezi Januari ulikuwa umeomba akupatie na hujavipata mpaka sasa. Sasa unamwambia ikiwa mimi ni shujaa. Haleluya. Je, haya maisha ninayoishi ni ya shujaa? Bwana sifiwe. Jamani, Bwana sifiwe.
Bwana asifiwe. Ikiwa mimi ni shujaa, ninawezaje kushindwa kulipa pango la nyumba? Ikiwa mimi ni shujaa, ni mwaka wangapi nipo Dar es Salaam, naona wengine wanajenga, mimi napiga mark time na panga, nashindwa kununua uwanja. Haleluya. Ikiwa mimi ni shujaa, hivi hapa ninaongea hapa kuna watu wananitazama. Ninaomba nitazame, mwambie lako mtazame mhubiri. Mwambie mtazame mhubiri, anataka akuulize swali. Kuna watu wako hapa, usifikiri kila watu tunafanana. Kuna mtu hajawahi kushika milioni 1 maishani mwake, lakini kuna mwingine hata 100,000 ile. Bwana asifiwe. Akishika tu 50,000, 20, 30, 40 anatumia tunaisha, lakini hajawahi kamata keshi 500,000 kamilioni. Anasikiaga tu anasema hivi, na mimi kweli ninaweza nikamiliki milioni 1 nikawa na mtaji wa milioni 1. Muulize jirani yako, mwambie mhubiri anaongea uongo. Ongea naye, mwambie mhubiri anaongea uongo. Umewahi miliki milioni 1? Mwambie naongea na wewe. Alafu mwambie Biblia inasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Mungu wako, na Mungu wako ni baba yako. Mwambie baba yako amekunyima milioni 1, amekunyima 500,000. Ongea naye, mwambie hivi baba yako ni mchoyo. Mwambie jiulize kwa nini hujawahi miliki. Mwambie hivi wewe ni 50,000, ni wa 100,000 moja. Ongea naye my friend. Haleluya. Unapoingia kwenye maombi, piga maombi ya hasira my friend. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe.
Lazima utoboe katika jina la Yesu. Lazima ubarikiwe katika jina la Yesu. Lazima uwe shujaa katika jina la Yesu aliye hai.
Pigia Yesu makofi mengi. Jamani Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gideoni akamwambia, ikiwa mimi ni shujaa, sijawahi kumiliki hata 100,000, hata milioni 1. Ngano yenyewe ninapepeta, wakiniona tu wananinyang'anya. Hivi shujaa ananyang'anywaga? Shujaa huwa ananyang'anya, yeye hanyang'anywi. Ndipo malaika wa Bwana akaongea naye baada ya udadisi, akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Lakini kwa nini sio shujaa? Ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yako Yoashi. Haleluya. Ni kwa sababu ya madhabahu ya ukoo wako. Kwa sababu kila mtu anapozaliwa duniani, kwenye moyo wake pale huwa inawekwa madhabahu. Ninapofundisha maeneo ya kabila moja, ninawaambiaga watu, wewe unaweza kuwa Mnyakyusa, wewe Mnyakyusa, lakini mna koo mbili tofauti, huko mwingine huko mwingine, lakini kabila moja. Na ukifuatilia hao wenye kabila moja, koo mbili tofauti, wanatofautiana kimaisha. Hao utakuta wana kauwezo kidogo, hawa cha kutumaini hamna, hawa wana kaelimu elimu, hawa darasa la 7, wengine wanaishiaga la 4, lakini ni kabila moja. Sasa nikaambia, kwa nini mnatofautiana? Ni kwa sababu ya watu waliowatangulia mbele. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe usipojua ya kwamba kuna madhabahu ambazo zilijengwa na mababu na mabibi ambao wewe huwafahamu. Nikawaambia Mungu anapatiliza wana kizazi cha 3 mpaka cha 4. Lakini napenda kukuuliza swali my friend, hata wewe ni kijana mdogo kutoka Dodoma, je, unamfahamu babu yako aliyemzaa babu yako? Uliwahi kumkuta? Ninawaambiaga watu, unafikiriaga kile kizazi cha babu aliyemzaa babu walikuwa wanaabudu nini? Wakati huo injili hamna. Hawa watu walikuwa wanaabudu mizimu, walikuwa wanatambika. Kwa hiyo waliweka mikataba ya vizazi vinavyokuja ambavyo ni mimi na wewe. Na ndio Biblia inasema
ninapatiliza wana maovu ya baba zao. Leo hii unaishi hayo maisha ni kwa sababu ya watu waliokutangulia. Leo hii unapambana lakini una struggle ni kwa sababu ya watu waliokutangulia.
Na usipojua kubadilisha style ya kupiga na kuchomoa, utakufa hivyo hivyo. Haleluya. Jamani, haleluya. Hebu jipige kifua, sema sifi leo wala kesho. Sema sifi leo wala kesho. Hebu ongea, sema sitaondoka duniani kabla sijamiliki gari, kabla sijajenga nyumba ya kifahari. Siondoki duniani. Lazima nile mema ya nchi kwanza, kisha baadaye uzima wa milele. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie.
Unapoongea na Yesu, ingia naye kwenye hizo kona. Haleluya. Jamani, haleluya. Na hata kama ulikuwa na mawazo ya kurudi mikoani, umetokea Mbeya nilikotoka mimi, kule tuachie sisi. Haleluya. Sawa Bwana Jele. Wewe usirudi kule, baki huku huku. Mimi niliwaambia watu mtatukuta sisi, nyinyi mnakwenda msije mkatufuata. Unaambia lazima nitoboe hapa hapa. Lazima. Kule Dodoma unaingia kwa mkwala kule. Haleluya. Yaani mkifika pale mnaingia kwa mkwala kama wakina Azori. Azori alitupeleka kwao. Alafu nilikuwa nalala kwenye ile nyumba lake la kifahari. Kijiji kizima pale Dodoma nyumba kali ni ya Azori peke yake. Uongo? Limepigwa aluminium safi msauzi malumalu pale, ndio peke yake. Mama yake anabadilisha hata muondoko kijijini. Ninaona madogo zake ameyafungulia biashara pale kijijini. Yanasema amekuja Bulasa. Sema haya ndio maisha ya mlokole.
Jamani, amen. Tigize jirani yako, mwambie kwa jina la Yesu aliye hai, Yawe anaenda kukubariki. Mwambie unatoboa. Mwambie wewe uwe lango la baraka kwenye familia yako na kwenye ukoo wako, uwe lango la baraka kama alivyokuwa Gideoni.
Pige Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie.
Jamani, amen. Amen.
Yaani wewe ni kwenda kujenga pale kijijini, sio kwenda kurudi kukaa. Bwana sifiwe. Na ukifika pale unazunguka mtaa mzima, wao wanajua umeingia. Wewe ni shujaa. Hebu sema mimi ni shujaa. Rudia tena, sema mimi ni shujaa. Gideoni akaambiwa bomoa madhabahu ya baba yako Yoashi. Ndio unamsoma hapa, anasema ya kwamba ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri, pale pale chini ya Mwibiezeri akamjengea Bwana madhabahu. Lakini anasema ndipo akatua vijana 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Ikawa kwa sababu aliogopa watu, alifanya wakati wa usiku. Jamani, amen. Mimi mwenzio nataka nikwambie, mimi ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Na wakati ninakuja kwenye kabila langu, mimi ni Msafwa. Kule Mbeya kuna makabila makubwa mawili, Wanyakyusa na Wasafwa. Sasa mimi ni Msafwa. Bwana asifiwe. Na tumetoka kwenye familia hatari. Kwa hiyo nilipokuja kuangalia maisha tunayoishi, cha kutumaini hamna. Tunasoma tunaferi darasa kwa viwango vya TBS. Nalipiti nipate kadika biology afadhali F ya mwaka jana. Ya mwaka huo niliyolipiti afadhali ya mwaka jana. Bwana sifiwe. Kumbe tayari nimetoka kwenye madhabahu inazosoma kufeli. Na baadaye unakuja kuanza kufanya biashara, biashara zikawa zinagoma. Na kulikuwa na mikataba kwenye ukoo wetu, hakutaki mtu ashike pesa kuvuka 100,000 na kuendelea. Lakini baada ya kujua, nikafanya utafiti kwanza. Nikaanza utafiti wa kiukoo, lakini nikaja utafiti wa kikabila. Yaani mimi huwa napopiga, napiga kwenye madhabahu ya ukoo, lakini nakuja kwenye madhabahu ya kabila zima. Nilipokuja kwenye madhabahu ya kikabila, nikaanza kufuata historia, nikagundua kuna babu mmoja mwanzilishi wa kabila la Wasafwa aliyekuwa anaitwa Mzee Tite, alijenga pale Uyole, watu ambao wanajua maeneo ya Igawilo. Huyu alikuwa ni chifu mkubwa sana, ambaye yeye alikuwa hajui moto, hajawahi kula, hajawahi kupika. Yeye alikuwa anaishi na vidude fulani kule kwetu, sijui Kiswahili wanaita nini, lakini sisi tunasema ndago. Unang'oa kanyasi kanatoka na kalungu kule, unakatafuna. Bwana sifiwe. Kwa hiyo aliishi hivyo. Kwa hiyo na alikuwa anakufa mara tatu, wanasema sangule. Yaani anakufa mara ya kwanza atafufuka, anakufa mara ya pili atafufuka, anaendelea kuishi vizuri. Mara ya tatu akifa ndiye anakufa jumla.
Na hao wapo sisi kwenye kabila letu. Kwa hiyo na alikuwa ni mlinzi wa watu, anawalinda watu. Walimkusanyikia pale Mbeya Uyole Igawilo, wakajenga madhabahu ya kimkoa pale Igawilo. Jamani, amen. Sasa baadaye akatembelewa na Mkinga. Mkinga akatembea amesuka rasta chifu wa Kikinga, alafu amepanda ulezi kichwani. Ulezi umekomaa, umekauka, umeota kichwani ulezi. Alafu ule Mkinga akaja ameshika moto. Yule mzee wa Kisafwa hajawahi ona moto. Alipofika ule Mkinga akakoka moto, alipokoka moto akachuma ulezi kichwani. Alipochuma ulezi akachukua jiwe, sisi kwa Kilugha tunasema olwala. Akachukua lile jiwe, zamani walikuwa wanasaga unga kwa mawe. Akachukua ule ulezi akaweka kwenye jiwe, akasaga, ukatokea unga, akawasha moto, akaweka sefuria, akapika ugali, akamwita mzee wa Kisafwa akasema njoo tule. Mzee huyo akasema mimi sielewi hiyo ni nini. Akasema njoo tule. Akasema kabla hatujala naomba tujaribishane kwanza nguvu katika ulimwengu wa roho za kichawi. Wakajaribishana Mkinga na Msafwa. Walipojaribishana Msafwa ikaonekana ni cha mtoto kwa Mkinga. Bwana sifiwe. Sijui Wakinga wako hapa, maana sisi tunashabiana na Wakinga na Wasafwa. Mapembero babene. Jamani, amen. Kwa hiyo baadaye huyu Msafwa akasema ya kwamba ninaomba niwe nachukua nguvu kwako Mkinga. Wakaingia mikataba. Walipoingia mikataba, kwa hiyo mizimu ya Kikinga na Kisafwa inaelewana, lakini Msafwa akawa anategemea nguvu kwa Mkinga. Haleluya. Sasa hii yote mimi nilikuwa nachukua historia nijue napotaka kukomboa Msafwa, ninapotaka kujikomboa lazima nijue wapi nipige, maana naweza nikawa napiga maeneo mengine lakini kumbe kuna nguzo bado ipo. Kwa hiyo lazima nipige pale, alafu huku nakuja kumiliki. Jamani, amen. Hebu sema lazima nibarikiwe. Sema 2022 lazima nitoboe kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Haleluya. Nataka nikuonyeshe napokuambia mimi mwenzako ni mpiganaji. Usije ukafikiri Mwahangila anajiproud tu jina kwamba mpiganaji kama wanavyojiproud wengine. Mimi ni mpambanaji my friend. Sasa nilipogundua hapo nikajua okay, kumbe ili nichomoke lazima nikagonge nguzo moja Ukinga. Ndio tulitoka Mbeya kwenda Ukinga, na kwa mguu tunatembea siku tatu njiani, na tunamtafuta Kipande mwa Kipande, mganga maarufu, Mungu wa Wakinga. Wakinga wanamfahamu kwamba huyu ndiye aliyekamata, ndiye ambaye Wasafwa wanategemea. Ili nikomboe na mimi nichukue vyangu, lazima jamani mdondoshe kwanza. Tulipofika kule na tukakuta kuna wateja kweli kweli, vibibi vibabu vingi. Tukawaambia tumekuja sisi ni wafanyabiashara, tunaomba tuonane na Kipande mwa Kipande atusaidie. Wakatupeleka wakafurahi, kumbe ndio tunaenda kumaliza kazi yake. Na nilikuwa na vijana wangu watatu. Tulipofika tukajieleza, akaja yule mzee, mimi nikaambia sisi ni wafanyabiashara, biashara zinatusumbua, ninaomba utusaidie. Tumetoka Mbeya na tulitembea hatujala siku tatu, lakini tuna nguvu isiyo ya kawaida. Yaani tunapanda milima, na Mungu anasema hatupiti barabara. Tulipanda milima, tunatokeza Mwakaleli, tunaingia Livingstone. Ile milima ya Livingstone askofu anajua kule, milima mirefu namna hii imesimama kama Kilimanjaro. Ukifika kule kileleni Livingstone, unachungulia bondeni ndio unaiona Ukinga Makete hiyo huko. Bwana sifiwe. Tukashuka tunalala polini, lakini tuna nguvu isiyo ya kawaida. Na shangaa, naambia kumbe ukiamua kweli Yesu anakuhuisha. Jamani, amen. Tukashuka kule tukakuta watu wamejazana, na wengine wananifahamu wanasema huyu si mulokole amekuja naye kufanya nini huko? Nikasema acha wanishangae, hawajui nimekuja kikazi zaidi. Wenyewe wanafikiri nimekuja kuloga, mimi nimekuja kikazi. Kumbe napiga madhabahu. Unapenda niseme? Tukaingia pale tukajieleza.
Yule mzee tukafanya ya kwetu, na akasema nisubirini, tukapiga tukamaliza, tukaondoka pale. Sasa nikamwambia sasa nguzo imekung'utwa, lazima nikaipige madhabahu ya machifu wa kimkoa. Ukimwona chifu wa Wasafwa mkoa wa Mbeya amesuka marasta, yale marasta yametoka ni kwa Wakinga. Maana yule chifu aliyeleta ile mila alikuwa na marasta alafu amepanda ulezi. Kwa yule chifu wa mkoa mnamuonaga hata kwenye TV ana marasta. Kwa ile ni nguvu kutoka Ukinga ambayo ndio Wasafwa wanaitegemea. Sasa ili mimi nitoke, nikajua lazima ile ipigwe. Kwa hiyo tukaenda mpaka kule. Tulipotoka tukairudia sasa madhabahu ya kabila la Wasafwa mkoa wa Mbeya wote, ambayo iko Mlima Masoko, wilaya ya Rungwe, Ziwa Ngosi. Bwana sifiwe. Lile ziwa ukienda kwenye nani saizi ni nacho ni nani cha utalii, ukiangalia TBC Safari, lakini lile ni la matambiko, la mila na desturi, ni hatari. Kwa hiyo pale ndio waliweka madude yao ya kimkoa, waliweka mikia, waliweka mapembe, waliweka mapingo yale ambayo yanazindika mkoa, unaliachia linaachia moto, alafu linazima, unaliona tena lile ubungo limeachia moto, linazima, unaliona tena Mbezi, wameliweka pale. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tumepiga ile ngome kule, hili lazima libebwe. Unapenda niseme ili tuitwe mashujaa. Usifikire ni rahisi my friend. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukapanda mida ya saa 2 kasoro usiku, nikamkuta bibi mmoja anateba kuni. Yesu akaniambia huo ni mzimu, sio binadamu. Nikasema come on glory, leo nitaongea na mzimu live. Nashukuru Mungu sijawahi kuongea na mzimu, kwa mara ya kwanza nitapiga story na mzimu leo. Nikaenda nikamwambia bibi Mwagona, nikamsalimia kwa Kisafwa, Mwagona bibi, habari ya saizi? Akasema moko nili nemayo. Nikasema sisi tumetoka mjini, tunaomba utuonyeshe wanapokutana koo mbalimbali, tunataka tuongee na mizimu habari ya biashara zetu. Anasema njooni niwaonyeshe. Akawa anatuonyesha hapa wanakutana ukoo fulani, hapa fulani, hapa fulani. Akatuingiza paka kwenye kajumba makao makuu walikoweka lile lipinguli. Akasema humu ndio wameweka zindiko la namo, mtakuja mliambie liwazindikie hizo biashara zenu. Nikasema sawa sawa. Akaondoka. Alipoondoka tukaanza kazi. Unapenda niseme? Mwambie jirani yako lazima utoke. Tukaanza kazi. Piga, fumua mawe, vurugua. Tukaingia kwenye kibanda, beba lile limkia. Nikatikisa mwanzi likadondoka lipembe tu. Wamelivalisha ushanga, alafu lina hema kama binadamu, pembe. Nikasema pumbafu shenzi wewe, ndio uliyekamata ushujaa wetu. Sisi tunaonekana mazuzu, umekamata. Nikaliweka kwenye mfuko, nikasema tunaondoka na wewe. Unapenda niseme? Pigie Yesu makofi, makofi. Tikise jirani yako, mwambie wewe ni shujaa. Mwambie vinavyosababisha usiwe shujaa leo lazima viondolewe. Mwambie vinapigwa. Ongea naye, mwambie wewe ni shujaa. Mwambie miliki pesa zako, miliki majumba yako, miliki magari yako, miliki afya, miliki watoto wako. Mwambie wewe ni shujaa. Hebu naomba usimame kwanza. Muda wangu hauniruhusu, kesho nitakueleza. Yesu anasema niombe nawe. Inua mikono yako miwili juu. Nitakwambia kilichotokea. Bwana asifiwe. Tunapopiga madhabahu, ninakuomba my friend, tumia sauti ya mamlaka. Yaani kwenye maombi haya chukua mamlaka ya ushujaa. Yaani dakika tatu tu, dakika tatu tu, tumia sauti ya kishujaa. Usiombe yale maombi ya kilokole. Unajua lokole wana maombi ya kistaarabu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana, navunja madhabahu. Nahitaji Bwana Yesu kutoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Navunja madhabahu Bwana. Bwana navunja Mwambie jirani yako hata shetani anakuwa anakucheka. Mwambie kwenye maombi ya vita haya unatumia mamlaka. Tumia sauti ya mamlaka. Na nataka nikuambie, nikirudi tena Mito ya Baraka nitakuta shuhuda zenu. Nitakuta kuna watu walikuwa hawana viwanja wamemiliki viwanja.
Nitakuta kuna watu mmemiliki mitaji mikubwa. Nitakaporudi tena kwenye hii madhabahu nitakutana na shuhuda.
Sema, Bwana Yesu, kila madhabahu iliyekalia ushujaa wangu, kwa jina la Yesu aliye hai, leo ninaibomoa madhabahu ya mababu na mabibi, pande wa baba, pande wa mama, iliyokalia ushujaa wangu, imekalia ushujaa wangu, imekalia mali zangu, imekalia fedha zangu, imekalia afya, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe madhabahu, madhabahu ya mizimu, leo ninakuambia lazima nikubomoe kwa jina la Yesu aliye hai. Achia ushujaa wangu, achia ushujaa wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi hapa nataka niwe lango la baraka kwenye familia yetu, kwenye ukoo wangu, niwe lango la baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe madhabahu, ewe mzimu wa ukoo, achia ushujaa wangu, achia mali yangu, achia pesa, achia mtaji, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe madhabahu, mbingu zinaniona mimi nina afya, lakini duniani magonjwa yananitesa. Ewe madhabahu, mbingu zinaniona mimi ni tajiri, mimi nina uchumi wa juu, mimi ni shujaa, lakini hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani maisha yangu ndiyo kama hivyo. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe madhabahu ya mizimu, achia baraka yangu, achia afya yangu, achia elimu yangu, achia ndoa yangu. 2022, mimi ni shujaa, mimi ni tajiri, mimi nina afya, mimi nina kazi, mimi ni mfanya biashara, huduma yangu inapata kibali kwa jina la Yesu. Ninakupiga mzimu, ninakupiga mzimu. Wewe mzimu wa ukoo uliyeshikilia kitovu changu, leo ninakupiga, leo ninakunyonga, leo ninabomoa madhabahu.
Tumia dakika tatu, tumia dakika tatu, tumia dakika tatu. Tumia dakika tatu. Ongeza spidi, ongeza spidi, tumia mamlaka. Tumia mamlaka ya ushujaa. Usiombe maombi ya kinyonge. Tumia mamlaka ya ushujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Kama kulikuwa na ugonjwa, unakuja unarudi, wewe ni kisukari, pressure, ongea nao. Ongea nao. Ofisini kulikuwa na shida, ongea nao. Biashara yako, ongea nayo. Umeingia Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini unajikuta unapiga maktamu, hakuna kinachoendelea. Ongea nayo.
Yeah! Ongeza, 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 ongeza. Omba mtakatifu, omba mlokole, omba maombi ya mamlaka. Usiombe maombi ya kistaarabu. Kuna mizimu inapigwa, kuna mizimu inaachia baraka, kuna madhabahu inabomolewa, kuna madhabahu inafumuliwa, kuna madhabahu inapigwa, kuna madhabahu inapigwa. Kuna mizimu ya mabibi zako, kuna mizimu ya kina shangazi, ya kina mjomba, inaachia baraka yako. Mwingine ulipewa jina la kurithi, ongea na hilo jina, ongea na hilo jina, ongea na hilo jina, badilisha. Uliambia hilo jina litaitwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninalikomboa jina, litaitwa kwa namna nyingine. Yeah!
Pa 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 pa. Ye pe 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 pe. Ay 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 ay. Karaboseke. Hata kama uliferi shule, hata kama uliferi darasa, hata kama familia yenu ni ya kimasikini, hata kama taji wako ni mdogo, pokea. Yeah! Watu wanaingia kwa ushindi.